Kujulikana tokea hivi sasa. Kwa hiyo kuweza kujipanga kwamba unajua vituo viko hivi, wapiga kura ni hawa na picha zao unazo, unatoa, unawafundisha mawakala kwamba hawa ndio wapiga kura wako. Wakala wetu atakwenda na nakala ya wapiga kura kwenye kituo chake, na tumezungumza na tume kwa sababu mmetupa nakala ya daftari wapiga kura, maana yake kwamba tuwatumie hawa kuhakikisha tunahakiki wapiga kura wanaokuja vituoni ndio wale wapiga kura ambao wanahitajika kupiga kura kwenye kituo hicho. Palikuwa na tatizo kubwa moja la mawakala kuapishwa. Tumefahamishwa na tume na kwenye kitabu chao cha mwongozo kwenye vyama vya siasa na wagombea kwamba mawakala watakula kiapo cha uaminifu katika kata zao. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndiyo atakayefanya shughuli hiyo ya kuweza kuapisha mawakala hao. Kwa hiyo ikiwa sisi tutajipanga, kazi kubwa iliyopo ni kuhakikisha kwamba kila mgombea wetu wa udiwani, mgombea wa ubunge kwenye eneo lake anakuwa na mawakala waliopata mafunzo ambao watasimamia shughuli hizo za uchaguzi. Na tunaendelea kuwasiliana na tume kwamba taratibu hizi ziweze kutekelezwa ipasavyo. Sasa hili halina maana kwamba hapatakuwa na matatizo. Sasa ni muhimu kwa mawakala wetu kuweza kuwapa ujasiri waweze kwenda kuicheza ngoma kwa kadri itakavyodundwa. Kama mdundo ni mzuri, basi tunajua namna ya kuhakikisha tunafuata zile zile taratibu, mdundo ule ndio unaofuata. Ikiwa pana purukushani au kutafuta njia za kinyume na utaratibu, basi pia nalo hilo liweze kutambuliwa. Sasa ni kweli ingekuwa vizuri zaidi kama tungekuwa tuna tume huru ya uchaguzi ambayo imeteuliwa baada ya kusailiwa kama ilivyokuwa inaelezwa ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, lakini hata kwenye katiba inayopendekezwa. Sasa hilo halikufanyika kwa sababu katiba ya sasa bado haijafanyiwa mabadiliko. Pamoja na kwamba tuna sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, kuna mambo ambayo hayawezi kutekelezwa bila kuwa na mabadiliko ndani ya katiba ya nchi. Kwa hiyo ni kweli kwamba bado pana matatizo, lakini tulipozungumza na tume na tulipouliza maswali tulipata alau kidogo afueni kwamba uchaguzi huu wa 2025 huenda usiwe kama uchaguzi wa 2020 na ukakaribia zaidi kama uchaguzi wa 2015. Sasa huna uhakika na mambo ya CCM. Marehemu Mzee Shabani Hamisi Mloa alikuwa anakuambia kwamba CCM wakikwambia tukutane Mwanza, wewe nenda Mtwara, labda ndio utawakuta huko. Kwa hiyo pana hilo tatizo. Lakini inatubidi tuweze kujipanga kwa kadri hali ilivyo, kwa sababu kama chama cha siasa usipoingia ndani ya uchaguzi, ile nafasi yako ya kama chama cha siasa pia unaiweka katika hali iliyokuwa ngumu. Kwa hiyo mapambano lazima yaweze kuendelea, tuweze kuendelea kujifunza, lakini kidogo tulipofanya kikao na tume ya uchaguzi Alau maelezo yao yalikuwa bora kuliko maelezo tuliokuwa tukiyapata mwaka 2020. Mwaka 2020 hata daftari la wapiga kura hatukupewa. Daftari la wapiga kura hatukupewa. Unaenda kituoni unakuta hamna mawakala. Mimi nimeenda kupiga kura saa 4, sioni watu kwenye mistari, lakini unafika kwenye sanduku la kura limeshajaa saa 4 asubuhi. Mawakala hamna, sanduku limeshajaa. Nikajua hata yule askari wa polisi, ukiwa mgombea urais unapewa mlinzi, akanieleza bwana, mimi safari hii sipigi kura kwa utaratibu huu niliouona, sina sababu ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tuna mategemeo, na ndio maana tunatoa wito huu kwamba tume iweze kutenda haki. Lakini nasikitika kwa Mheshimiwa Suluhu Hassan, amezungumzia 4R. Sisi nilikuwa mwenyekiti wa TCD, tumefanya kikao, nimemwandikia barua ya kukutana na uongozi wa TCD, ilikuwa nadhani mwezi wa 8 2023, hajajibu. Tumefanya kikao wakati mwenyekiti wetu akiwa Chadema, tukiwa na Tundu Lissu, tukampa makamu mwenyekiti wa TCD ambaye ni CCM kwa hivi sasa, na makamu mwenyekiti wake ndio anayekuja kwenye kikao hicho tuweze kukutana. Akatufahamisha namna ya kuandika hizo barua ndani ya TCD, lakini hatukupata majibu. Sasa hii ilikuwa kwa kweli ya kumjenga, lakini sasa huko nadhani kashikashi iliyomo ndani ya CCM yenyewe imemfanya mama anaona kidogo, atazame kushoto, akitazama kulia mambo magumu. Sasa wanamaliza mle na sisi tunaenda kupiga fimbo ya mwisho tu, aweze kabisa kusambaratika na mje kwenye ufunguzi wa mkutano mkuu ambapo tunatambulisha ilani na madhaifu ya serikali ya CCM na madhaifu ya mgombea wa serikali ya CCM. Mama, uitazame hiyo klipu inakuja siku ya tarehe 9, lakini uweze kuwa umeshapata panado pale, iko karibu karibu, kwa sababu vigongo vitakapotoka hapo na vya ukweli vitaonesha njia kwamba sasa wakati umefika wa kuiweka benki CCM, na wao wameturahisishia kazi walivyokuwa wanapambana wao kwa wao, wameturahisishia kazi kwamba sasa na wao wanahitaji mabadiliko.